Unaona mambo yanakuwa ni magumu sana, na unafika mahali sasa unaanza kukata tamaa. Mwingine ulishakata tamaa kabisa na umeona tena haiwezekani kuendelea na kile ulichokuwa unakiamini. Unajua kuna watu walianza wanaamini juu ya mambo makubwa, lakini imefika mahali amepoteza ile imani ama yale matumaini ya kuwa mtu mkubwa ama kuwa na ndoto hizo kubwa ambazo alikuwa akiziamini tangu mwanzo. Moja ya sababu kubwa ambayo imefanya watu wengi washindwe kuweza kufika pale Mungu anapotaka wafike na kuwa watu wakubwa sana ama na kuwa watu ambao wamefanikiwa kwa kiwango cha juu katika kutimiza maono, ni hali ya kuanza safari ya maono wakiwa na matarajio makubwa sana ya kupenya kwa wepesi. Yaani mtu anaanza kama labda ni mwimbaji ama anaanza biashara au anaanza huduma yoyote au anaanza chochote kile. Anapoanza anaanza akiwa ametarajia kwamba atapenya kwa wepesi. Na ni kitu gani kinamfanya aamini kwamba atapenya kwa wepesi? Wale walio mbele yake anaona wana majina makubwa, kile wanachokifanya kinapokelewa vizuri kwenye jamii na kushangiliwa. Basi anaanza na yeye akiwa na matarajio kwamba na mimi nitakapoanza tu watu watanipokea na watashangilia na nitakuwa mtu mwenye jina kubwa. Anaanza miezi kadhaa, anaenda mwaka wa kwanza, anaenda mwaka wa pili. Ikishaanza kufika miaka mitatu minne hapo bado haoni kila alichokuwa amekitarajia. Inaingia hali ya kuugua ndani yake na kuvunjika moyo na kukata tamaa, kama maandiko yasemavyo. Biblia inasema kilichotarajiwa kikikawia moyo huugua. Sasa haishii kuugua tu, mbaya zaidi anakata tamaa. Nisikilize nikwambie, wakati mwingine tumekuwa na dhana fulani ambayo haiko sawasawa, lazima turekebishe jambo hapo. Yaani ukimwona mtu ameshafika mahali fulani ambapo jamii inamuelewa kila anachokifanya na jamii inamkubali, my dear, ana wakati mwingi huko nyuma ambao wewe ulikuwa humfahamu, ambao alikuwa hakubaliki na jamii kama unavyomuona sasa, ambao alikuwa hana impact kubwa kwenye jamii kama sasa unavyomuona. Sasa shida, watu wengi tukimwona mtu leo ana jina, leo anafanya mambo makubwa, unadhani amelala akaamka na akajikuta yuko hivyo alivyo. Kuna mchakato mkubwa sana amepitia huko. Unaweza ukaona Ibrahim, Mungu anazungumza naye kwa habari ya Isaka, ni mtu ana miaka 75, anakuja kumpata Isaka ana miaka 100. Maana yake ilibidi baada ya Mungu kusema naye, ilibidi aingie kwenye mchakato wa takriban miaka 25. Tunamwona hata Bwana wetu Yesu Kristo akiwa mdogo tu ana miaka 12 anajitokeza hivi, anaanza kuzungumza na waandishi, anaanza kuzungumza na Mafarisayo. Ni katoto kadogo kana miaka kama 12 tu pale, hekima yake inaanza kuwachanganya Mafarisayo na nini. Lakini tunaona anakuja kutimiza yale maono hasa ya kukomboa ulimwengu, ana miaka zaidi ya 30 huko. Maana yake ilichukua mchakato hapa katikati wa miaka mingi. Kwa hiyo hata wewe kuna miaka ya mchakato waga si mifupi, wakati mwingine ni miaka mingi. Sasa wengi wanafikiri labda kipindi cha mchakato ni ndani ya mwezi mmoja atakuta tayari amekuwa mtu fulani. Haiko hivyo. Hapa katikati kuna hali nyingi ambayo inataka, pana hali ngumu ambayo inataka uvumilivu mwingi sana. Hakuna kitu kigumu na chenye vita na vikwazo kama swala la mtu kutimiza ndoto. Na shetani hajawahi pigana na watu wasio na ndoto ndani yao. Wa nini sasa? Shetani hapambanagi na watu wa hivyo, maana anajua hawana impact yoyote. Shetani anaanzaga kugombana na mtu pale tu anapochukua hatua ya kutaka kuziishi ndoto na kuliishi kusudi la Mungu. Hapo ndipo shetani anapoanza kupigana na mtu. Yusufu kabla awaambie ndugu zake ndoto zake, uliwahi kuona kuna mahali wamepigana naye? Lakini mara tu anapoweka hadharani ndoto zake, tayari ameshatangaza vita na shetani, ametangaza vita na jamii inayomzunguka. Hata watu wengi hawana shida ya kuchukia ama kupingana na mtu ambaye hana kitu ndani yake. Mtu asiye na kitu hasumbui jamii wala hamsumbui shetani. Lakini mtu akishakuwa tu na kitu ndani yake, ndiye huyo ambaye anainukiwa na vita.